Jina langu naitwa Zamharira Saidi, nimetokea Babati vijijini, nimekuja na Naufali huku kwa changamoto. Naufali alikuwa ni mgonjwa, nimepitia changamoto nyingi, nimeenda mpaka Dodoma hospitali. Baada ya kutoka Dodoma pale nimekaa wiki mbili. Baada ya kutoka Dodoma wiki mbili pale matibabu yalishindikana. Baada ya matibabu kushindikana pale, nikawa nimerudi nyumba. Kabla ya kurudi nyumbani, tulikuwa na mume wangu huko Dodoma. Kwao ni Salanka. Kwa tumepitia hapo kwao Salanka. Baada ya kupitia kwao Salanka hapo, nimepitia changamoto nyingi. Wakaanza kumlisha mtoto dawa za kienyeji hapo. Nimemlisha wiki moja. Wiki ya pili nikamwambia baba, nikampigia babangu simu. Nikamwambia naomba nitumieni hela mimi nije na mtoto huko. Huko naona hakuna chochote, mtoto anazidi kuumia. Baba akaniambia haina shida. Wakawa wamenitumia 10,000. Nikapanda gari nikaenda kwa baba. Kwa baba ndo huko Babati. Babati vijijini huko. Nikaenda kwa baba. Baada ya kufika kwa baba hapo, nikakaa hapo nyumbani, nikaa wiki moja. Ile hiyo wiki moja nimeita ndugu ili wanichangie changie nipate hela ya kuja hospitali. Ndugu yenyewe akaanza kulia, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Na baba yake muda huo, kabla hata ya kwenda Dodoma tulikuwa na ugomvi. Sasa baba akasema acheni kwanza ugomvi wenu, angalieni kwanza tatizo la mtoto. Sijakataa, tukaangalia tatizo la mtoto. Lakini nilivyorudi pale nyumbani, changamoto zikawa ni nyingi. Baba mtu anataka nirudi kule kwake. Na mimi kule kwake nilikataa. Kwa sababu gani? Hata nikirudi yule anaangalia mambo yake, haangalii swala la mtoto. Mwanangu kwa awamu ya kwanza kabisa ndo aje apate ile tatizo. Alianza kukojoa damu. Baada ya kukojoa damu, yeye alishuka, alienda shambani huko. Nikampigia simu nikamwambia mtoto anaumwa. Anaumwa nini? Nikamwambia anakojoa damu. Akaniambia huu ni uzembe wako kutokuchemsha maji. Hajaja, nikachukua mtoto nikampeleka hospitali. Baada ya kumpeleka hospitali, nikampigia baba simu nikamwambia baba, mtoto anaumwa. Alafu nimempigia baba yake, ananiambia ni tatizo la kutokuchemsha maji. Baba akaniambia umpeleke hospitali, mama yako anakuja. Ndo mama akaja na shilingi 15,000. Ndo tukapewa dawa hapo hospitali, tukamrudisha. Dawa tulitumia shilingi 10,000 tu. Hiyo 5,000 ilikuwa ni ya usafiri. Tukarudi nyumbani. Akatumia ile dawa, ile tatizo likaisha. Nikakaa karibia wiki mbili, tukaja ukatokea ugomvi sasa. Baada ya kutokea ugomvi, mimi nikawa nimeenda nyumbani. Nimekaa nyumbani karibia mwezi. Baada ya huo mwezi, siku nimemwacha mtoto na mama. Kulikuwa na harusi jirani. Baada ya kwenda kwenye harusi nimerudi, mama alikuwa amemwosha mtoto. Nilivyomwacha akamuosha. Nilivyorudi anasema mbona mtoto wako tumbo limejaa upande? Nikamwambia upande gani? Akaniambia upande wa kulia. Nikamwangalia nikamwambia mbona ni kweli? Ndio maana anaisha mwili hivi. Anasema mimi mwenyewe ndo nimeona leo mpaka nikashangaa. Yaani zidi tunavyozidi kukaa na tumbo la mtoto linazidi kukua. Mpaka hata nikawa nawasiliana na shangazi, mama yake Shu, bibi yake Shu aliyofariki. Akaniambia hebu acha mimi niongee nao, ndo hao kina dada Gladi. Ngoja mimi nitawasiliana na dada Gladi, ikiwezekana atakuja kukupigia simu. Niliongea naye usiku. Siku ya pili, siku ya tatu na yeye tena akanipigia simu. Akaniambia mbona tunakupigia simu yako haipatikani? Nikamwambia simu yangu imeharibika. Anasema basi kesho mimi nitakupa jibu. Nikamwambia sawa. Asubuhi imefika, nampigia simu yake napokelewa na mtu mwingine. Ndio nikaja nikampigia mtu kwa muda mwingine sasa, ameniambia mwenye simu ametoka. Kumbe kwa muda huo shangazi alikuwa emergency.
Ndio akaja kuniambia amefariki. Sasa baada ya kuleta msiba, ndio nikawa nimeongea na kina dada hapo kwenye msiba. Wakaniambia ngoja kwanza tuende tutakupigia simu. Tukawa tumejiachia namba hapo. Baada ya kuachiana namba, tukazidi kuwasiliana. Mwisho wa siku nashukuru Mungu alikuja kunichukua. Ndio akanileta hospitali. Baada ya kufika hospitali, mwanangu alifanyia vipimo vyote, ilionekana ana tatizo la figo. Tatizo la figo. Figo moja imefeli. Alafu alikuwa na uvimbe imeshikana na mishipa ya moyo. Figo moja mpaka sasa hivi nashukuru Mungu imetolewa. Mbakia anaendelea sasa hivi na dawa. Baada ya dawa wiki ijayo naona nitaenda kwenye mionzi. Ametolewa figo kulia. Sasa hivi hapo anaishi na figo moja. Dada Glad ndo alikuwa anasimamia huduma. Mpaka sasa hivi nilipofikia hapa, tokea mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi mwezi wa 4. Anaendelea vizuri kweli. Ni tofauti na mwanzo nilivyokuja. Naufal ana miaka 2 na miezi 10. Yaani tuseme mpaka tarehe 27 mwezi wa 5 anakamilisha miaka 3 kamili. Yaani mimi kusema ukweli, kama kwangu pale maisha ilikuwa ni magumu. Tunaishi chumba na sebule. Kitanda chenyewe saa zingine ndio hivi watu wengine tunalala chini. Maisha ni magumu kweli ya pale kwangu. Maisha yangu yalikuwa ni magumu. Baada ya kuona tatizo la mwanangu limekuwa hivyo, nikawa nashindwa hata kufanya kazi. Kazi yangu sasa hivi imebaki ni kuangalia mtoto tu. Naombeni endapo mtoto wangu atakapopona, naombeni, nilikuwa nataka nifanye biashara, naombeni mnisaidie kwa suala hilo juu ya Naufal. Naishukuru taasisi ya Glad kunitoa kijijini kunileta mjini kwa ajili ya matibabu ya Naufal. Mpaka sasa hivi hapa nilipofikia na ushukuruni sana. Pengine tungebaki kijijini mpaka sasa hivi Naufal nisingekuwepo naye kabisa, maana hali yake ilikuwa ni mbaya. Sasa hivi nashukuru Mungu kabisa.